Wawakilishi wa wodi kutoka kaunti ya Kericho wanaitaka tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kuingilia kati na kuchunguza maafisa wakuu wa serikali ya kaunti hiyo kwa madai ya kupotea kwa pesa zilizotengewa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Na mtungana na mwandishi wetu Martin Kosgey ambaye ana taarifa hiyo kwa kina. Martin.
Has been paid for.
Wakiongozwa na seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot, wakilishi wa wadi zaidi ya 40 waliandaa kikao na waandishi wa habari mjini Kericho wakidai serikali ya kaunti haijafanya miradi wowote wa maendeleo kando na kutengewa miradi mbalimbali ambayo wakilishi hawa wanadai bado haijatimizwa.
The County Assembly of Kericho has done all within its mandate in terms of resource allocation. But what we have not seen is development in terms of rolling out of projects. As my colleagues have said, that this process has taken far too long, with various excuses being given by the executive.
Wakati huo huo, wakilishi hao wanaelekeza kidole cha lawama kwa wizara ya vijana ambao wanadai mamilioni za pesa zilitumika kwa mafunzo ya vijana zaidi ya 700 ambao hawakupewa ajira na serikali ya kaunti ya Kericho.
Ukiangalia makaunti kama Nandi, kama Bungoma, kama Bomet, juzi jana wametangaza kazi, lakini ukipata Kericho hakuna kazi inaendelea, hakuna kazi imetangazwa, na ilhali tumeweka pesa kwa budget na tumeapprove. So tunataka tupee siku 14 county executive part of the county government of Kericho waanzishe maneno ya ku roll out project kwa haraka iwezekanavyo.
Ni jambo ambalo seneta wa Kericho anadai matumizi mbaya wa pesa, huku akiomba idara husika kuingilia kati na kuchukulia sheria.
We have also raised our concern with the slow nature of the rollout of development programs in Kericho County financial year 2018-2019. We are now almost in the last phase of the third quarter of the financial year, but nothing meaningful has begun. Therefore, we want to get a response from the county executive as to why this is the case. Why is there no meaningful work going on in the county government of Kericho?
Ni mara ya kwanza kwa muhula wa pili wa gavana Chepkwony kuvamiwa mzima mzima na wawakilishi wa wadi wanaodai maendeleo kutekelezwa. Martin Kosgey, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kericho.